Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 22 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema kampeni za kolea CCM wapeana tahadhari, Lissu aibuka kisera zaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe inayosema CCM wapeana tahadhari, lakini Lissu aibuka kisera zaidi. Na benki kuu wakopeshaji hawa 69 nchini hatuwatambui. Hiyo ni benki kuu wasema wakopeshaji hawa 69 nchini hatuwatambui. Na ubomoaji jengo lililoporomoka Kariakoo waanza, kamati ya uchunguzi nayo yazinduliwa. Ubomoaji wa jengo lililoporomoka Kariakoo waanza, kamati ya uchunguzi nayo yazinduliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti ya Nipashe tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Kuna habari kubwa inayosema mchuano wa sera, vyama vikitafuta kura za viongozi. Mchuano wa sera, vyama vikitafuta kura za viongozi. Na kitanzi mikopo mtandaoni. Kitanzi mikopo mtandaoni. Benki Kuu yafungia wakopeshaji 69 wa mikopo mtandaoni kwa kukiuka sheria. Walalamikiwa pia kwa udhalilishaji na utapeli. Na ZEC yakaribisha mipaka majimbo mawili ya uchaguzi. ZEC yakaribisha mipaka majimbo mawili ya uchaguzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 11 gazeti lako la Mwananchi. Na bado kuna habari inayosema harakati za maisha Kariakoo za rejea mdogo mdogo. Harakati za maisha Kariakoo za rejea mdogo mdogo. Lakini siku 29 za maumivu kwa Kombo. Siku 29 za maumivu kwa Kombo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi tuangazie kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye habari kubwa inaanza ukurasa wa 3. TAKUKURU Ruvuma ya okoa zaidi ya milioni 16 kwa kudhibiti vitendo vya rushwa. TAKUKURU Ruvuma ya okoa zaidi ya milioni 16 kwa kudhibiti vitendo vya rushwa. Na TANAPA yatoa pole kwa wahanga Kariakoo. TANAPA yatoa pole kwa wahanga Kariakoo, waunga mkono jitihada za serikali kwa kuwafuta machozi wafanyabiashara wa Kariakoo. Na bodi ya wadhamini, management na watumishi wote wa TANAPA wakabidhi hundi ya milioni 20 kwa ofisi ya waziri mkuu. Na Dr. Yonazi aishukuru TANAPA kwa kuguswa na kushirikiana na wananchi katika kutoa pole. Au ni TANAPA yatoa pole kwa wahanga wa Kariakoo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na makala wagombea CCM wameandaliwa kuwatumikia Watanzania. Huo ni makala asema wagombea CCM wameandaliwa kuwatumikia Watanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari inayosema RC Makongoro ahimiza Rais Samia kuungwa mkono nishati safi ya kupikia. RC Makongoro ahimiza Rais Samia kuungwa mkono nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari na nyia asubuhi ya leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaanza na habari kubwa inayosema bilioni 7 kumtua mama ndoo kichwani wilayani Mafia. Bilioni 7 kumtua mama ndoo kichwani, bilioni 7 kumtua mama ndoo kichwani wilayani Mafia. Na waathirika Kariakoo waendelea kufarijiwa. Waathirika Kariakoo waendelea kufarijiwa. Bodi ya wadhamini management ya watumishi TANAPA wakabidhi hundi ya milioni 20 kwa ofisi ya waziri mkuu. Lakini waziri mkuu azindua kamati ya uchunguzi jengo lililoanguka Kariakoo. Waziri mkuu azindua kamati ya uchunguzi jengo lililoanguka Kariakoo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za mbele. Lakini ukurasa wa pili gazeti la Mwanahabari na habari inasema Waziri Silaa afungua milango kwa wadau wa habari. Waziri Silaa afungua milango kwa wadau wa habari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inayosema Rais Samia aungwe mkono nishati safi ya kupikia. Huyo ni RC Makongoro asema Rais Samia aungwe mkono nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Taifa Tanzania na yenyewe habari kubwa inapo kipaumbele inasema Majaliwa aeleza tayari kwa kukabiliana na dharura nchini. Majaliwa aeleza utayari wa kukabiliana na dharura nchini. Lakini BOT yafungia programu 69 zinazotoa mikopo mtandaoni. Lakini Zitto, uchaguzi serikali za mitaa utafanyika kwa haki. Huyu ni Zitto Zuberi Kabwe asema uchaguzi serikali za mitaa utafanyika kwa haki. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo lenye kurasa za mbele linaandika kamati ya Kariakoo yaagizwa mambo matano. Kamati ya Kariakoo yaagizwa mambo matano, limo la kubaini majengo yaliyo hatarini kuanguka, vifusi vya jengo lililoporomoka vyaanza kuondolewa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inayosema Tanzania yajipanga kuuza bidhaa zao za trilioni 3 Uingereza. Tanzania yajipanga kuuza bidhaa za trilioni 3 Uingereza. Lakini Dr. Mwinyi anita wawekezaji madini. Huyo ni Dr. Mwinyi aita wawekezaji madini. Lakini BOT yafungia taasisi 69 mikopo kidijiti. BOT yafungia taasisi 69 mikopo kidijiti. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo, na yenyewe habari kubwa ya kipaumbele inaandika Finland yampongeza Rais Samia kwa ukuaji wa sekta ya madini, na serikali ajira zipo zitaendelea kitaaluma, tuwe na sifa stahiki. Hiyo ni serikali, ajira zipo, tujiendeleze kitaaluma, tuwe na sifa stahiki. Lakini ujumbe wa vyuo vikuu kwa Samia, ujumbe wa vyuo vikuu kwa Samia, makala CCM tumepitisha wagombea safi na wachagueni. Huyo ni makala asema CCM tumepitisha wagombea safi wachagueni. Lakini Dr. Samia aungwe mkono ajenda nishati safi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye jamvi la habari gazeti lako linaandika Bukombe wanataka maendeleo na maendeleo ni CCM. Bukombe wanataka maendeleo na maendeleo yenyewe ni CCM. Serikali kuboresha mazingira ya biashara. Lakini Samia aungwe mkono ajenda nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini kwenye Zanzibar Leo kurasa za mbele kuna habari inayosema Dr. Mwinyi arejea nchini kutoka Zimbabwe. Dr. Mwinyi arejea nchini kutoka Zimbabwe. Lakini Shamata ataja mafanikio sekta ya kilimo. Shamata ataja mafanikio sekta ya kilimo. Lakini Mnangagwa asifu juhudi za kusaka amani DRC Congo. Huyo ni Mnangagwa asaka juhudi za kutishana na kutafuta amani huko Congo. Hiyo habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini tuanze sasa kuangazia kwenye kurasa za mchezo kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti lako la Nipashe lenye linaanza na habari kubwa inayosema Molin ajipanga kuipaisha Yanga. Huyo ni Molin ajipanga kuipaisha Yanga. Simba Pamba Jiji kibaruani leo. Simba na Pamba Jiji kibaruani leo. Lakini bado kuna habari kwenye gazeti mbalimbali nchini Tanzania ikiwemo habari hii inayosema kwenye gazeti la Dira, tambo za Simba Yanga za hamia katika jezi mpya. Tambo za Simba Yanga za hamia katika jezi mpya. Lakini Simba Pamba Jiji mechi ya kibabe leo. Simba Pamba Jiji mechi ya kibabe leo. Mafanikio ya Stars nyuma yupo Rais Karia. Lakini Julio ataka mashabiki kuheshimu wachezaji Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira na yenyewe kwenye michezo inaandika kocha Yanga ageukia tishio kwa Al Hilal. Kocha Yanga ageuka tishio kwa Al Hilal. Lakini Aishi Manula Kamara kumuumiza kichwa Fadlu. Aishi Manula Kamara kumuumiza kichwa Fadlu. Na kwenye gazeti la Wamachinga na yenyewe kurasa za michezo linaandika kocha mpya Yanga azinduka kisa Stars. Kocha mpya Yanga azinduka kisa Stars. Na JKT Tanzania wako fiti kurejea ligi kuu. JKT Tanzania wako fiti kurejea ligi kuu. Simba Pamba Jiji uwanjani Kirumba leo. Simba Pamba Jiji uwanjani Kirumba leo.
Guinea yamlalamikia amekafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari na yenyewe kuna michezo, kocha Yanga atoka na kitu kipya. Kocha Yanga atoka na kitu nchi ya Stars. Lakini mashabiki Simba wautolea macho mchezo wa leo dhidi ya Pamba. Mashabiki Simba wautolea macho mchezo wa leo dhidi ya Pamba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe linatuandikia habari kubwa inayosema mwanzo mpya. Huyo ni kocha mpya wa Young Africans na habari inasema mwanzo mpya, Rupia atoa tahadhari Singida Big Stars. Rupia atoa tahadhari Singida Big Stars. Lakini Mwamba Victor goalkeeper atajwa Arsenal. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Taifa Tanzania kwenye michezo linaandika Pamba Jiji yaahidi kuwa duaza Simba leo. Pamba Jiji yaahidi kuwa duaza Simba leo. Nabi awachokoza Yanga amtaka Baka. Nabi amchokoza Yanga amtaka Baka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kurasa za michezo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika Simba Pamba hesabu tofauti. Senzo amtabiria mema Ramovic. Karia amshukuru Samia Stars kufuzu. Karia amshukuru Samia kufuzu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini bado kuna habari inayosema kwenye gazeti ya Tanzania Leo kwenye michezo inaandika Molin kuanza na mambo matatu Yanga. Molin kuanza na mambo matatu Yanga. Subiri uone Pamba ikialikwa Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo inaandika JKU yapiga moyo kutetea ubingwa. JKU yapiga moyo kutetea ubingwa. Simba kuvuna pointi 3 kwa Pamba leo. Hiyo ni swali la kujiuliza. Simba kuvuna pointi 3 kwa Pamba leo. Yanga itabiria kichapo Al Hilal. Lakini kipanga JKU zagawana pointi. Msuva Mudathiri wafunguka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.